Kwa majina anaitwa Evnes Josam Kabendera, ni mfanyakazi katika ofisi ya Bajosa, ofisi ya wakili wa kujitegemea wilaya ya Ngara. Tunaenda kuangalia ni kwa namna gani mitazamo hasi inapelekea madhara katika jamii upande wa ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia tumeona ni namna ya mtu kutenga mtu mwenzake katika na kuweka matabaka katika kazi, majukumu ambayo yanapelekea kumwathiri mtu kiakili, kiuchumi na kimwili pia. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ni kwa namna gani jamii inaathirika kupitia ukatili wa kijinsia. Kwanza tukiangalia kwa upande wa elimu, jamii iliyo kubwa inaamini kwamba mwanamke hana nafasi ya kusoma. Mwanamke hafai kuwa kiongozi, hawezi kuwa kiongozi akamuongoza mwanaume akawa chini yake. Kwa hiyo hiyo inapelekea kuonesha kwamba tunaathirika kijamii kwa sababu ya kukosa watu wanakuwepo wenye nafasi kubwa ambao wanaweza wakasoma, wakaongoza na wakafanya mambo makubwa, lakini unakuta ile hali ya ukatili wa kijinsia inawarudisha nyuma. Tukiangalia pia kwa upande wa uongozi, watu jamii inaamini kwamba kiongozi yeyote yule lazima awe mwanaume. Kama tunavyosema labda baba ni kichwa cha familia, basi jamii inachukulia kwamba uongozi lazima hawe ni mwanaume, lakini haiwezekani. Pia mwanamke anaweza kuwa kiongozi na akafanya vizuri na akaongoza jamii, mambo yakaenda sawa, lakini kulingana na ile ukatili wa kijinsia, zile imani hasi, imani haba zinapelekea watu kuamini kwamba kiongozi yeyote yule lazima awe mwanaume. Lakini pia vile vile tunaangalia upande wa kazi. Unakuta kazi, mtu anaamini kwamba mwanaume lazima awe na kazi hapa na mwanamke awe na kazi hapa, lakini watu wote wanaweza wakawa sawa na wakafanya kazi na wakafanya kazi tu vizuri, lakini unakuta kuna kuwepo na ubaguzi au zile imani hasi kwamba hii kazi ni ya mwanamke, hii kazi ni ya mwanaume. Lakini mwanamume, mwanamke au jinsia ya kike au ya kiume inaweza pia ikapewa kazi yoyote ila akawa na kazi na akafanya kazi na kazi ikaenda vizuri. Kwa hiyo haya yanaathiri pia maendeleo ya jamii. Unakuta jamii inarudi nyuma kwa sababu ya kuwa na zile imani hasi, mtazamo hasi. Mtu anaamini kwamba hili kazi fulani iende vizuri lazima awe jinsia ya kiume, lakini sote tunaweza, jinsia ya kike na ya kiume, tunaweza tukafanya vizuri na tutoe hiyo mitazamo ili tuweze kuleta maendeleo na ufanisi katika utendaji wa kazi.